Sheikh, mimi nilikuwa nataka kufahamu kafara ya swala, maana kwamba kuna mtu hajaswali kwa uzembe tu miaka nenda rudi, au alikuwa akiswali akaacha, sasa amerudi kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala. Wako watu ambao wanaamini kwamba anatakiwa kila siku awe anahakikisha anapunguza zile hivyo, yaani nikisema anapunguza umeelewa, yaani kama aliacha miezi kila siku kila siku, na wengine wanasema hapana, itajulikana huko huko.
Akisali ya dhuhuri anasali na ya pili.
Sasa hukumu yake ni nini kwa mtu ambaye aliacha swala aidha kwa makusudi, aidha sijui ilitokea nini, lakini aliacha swala anataka kurudi, hukumu yake nini katika zile ambazo kaziacha?
Ni kwamba muombe sana msamaha Mwenyezi Mungu kwa kuacha swala kwa huo muda alioacha. Hiyo uliosema kauli zote mbili nimesikia kwamba kuna watu wanasema kila atakaposali swala yote ya faradhi basi asali na nyingine ya pili. Sasa yawezekana aliacha swala kwa muda wa miaka 10 au zaidi ya hapo. Maana ni zaidi ya miaka 10 atakuwa kila akisali ya dhuhuri anasali na ya pili, kila akisali ya alasiri anasali na ya pili.
Shughuli yake.
Kuna uzito na hakuna uhakika wa kumaliza. Kwa hiyo miaka 10 ambayo amekaa au miaka miwili mitatu ambayo amekaa bila kusali, hakuna uhakika wa kumaliza, lakini pia vile vile ni uzito. Lakini rai nyingine ikisema hakuna shaka aliyeacha swala, maana yake kule kuacha swala ndio ukafiri wenyewe, amekufuru. Kwa kurudi katika mstari maana yake karudi na kaanza upya. Ndio maana akasema amuombe sana msamaha Mwenyezi Mungu kwa hilo alilofanya la kuacha swala kwa muda mrefu. Na huenda hii rai ya pili ikawa ndio sahihi zaidi na yenye nguvu, kwamba kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, lakini na kuazimia kutorudia tena kuacha swala.
Sasa una ujumbe gani kwa watu ambao wanaacha swala kwa ujumla wake?
Ujumbe, swala ndio msingi wa dini. Faman hadama faqad hadama din, na atakayevunja swala basi ndio na dini kaivunja. Wale wote ambao wameacha swala bila sababu. Sasa tatizo lenyewe ni hao watu ambao wameacha swala ndio hatumonao msikitini huko. Sasa unakuta ni ile kazi sasa ya kuwafanya, ya kuwafuata. Na bahati mbaya sana wanaofanya shughuli ya kuwafuata watu majumbani na vijiweni wapi ndio wanaonekana wengine wanawashambulia hao. Tablighi ndio wanafanya kazi hiyo. Sio wengine tumekaa msikitini tunasubiri waje, hawaji. Bila ya kufuatwa hawaji. Wale wanatakiwa wafuatwe. Kwa hata leo hii kuniuliza nina ujumbe gani, haufiki kwao kama hatuwafuati. Lazima wale watu wafuatwe. Tablighi ndio wanafanya kazi hiyo, wanakwenda nyumba kwa nyumba, kijiwe kwa kijiwe, hawaachi mtu. Ila bahati mbaya sana ndio wanaonekana watu hawana dini. Na watu wengine mpaka wanawashambulia kabisa. Ni jambo la kusikitisha. Mtu anafanya kazi ya kuwafuata watu ambao hawako msikitini, wewe unawasubiri msikitini, mwenzako anawafuata huku ili waje msikitini. Kwa hiyo tuna dhima kubwa ya kuwafuata watu walio nje ya msikiti na kuwafikishia ujumbe.